Uongozi ambayo iko na heshima. Kumbe tumepata uongozi wa wanawake, ni uongozi wa kihimla, uongozi wa kisenzi, uongozi ambayo iko na ujinga mingi zaidi.
Kabisa.
Tulikuwa na rais marehemu Daktari John Pombe Magufuli.
John Pombe Magufuli.
Hakuna siku Daktari John Magufuli alichukua father, yani the son in law akapea kazi. Hakuna siku. But huyu cartel, huyu jambasi, huyu terrorist ambaye ameua Watanzania, then akaenda kusika kwa kaburi ya pamoja, then anasema ya kwamba amechukua sister nini msichana yake ni waziri wa elimu, akachukua kijana, yani mtu ambaye pia ameoa hiyo takataka ambaye amepea waziri wa elimu, pia amepea minister wa health. So kwani Tanzania sasa imekuwa ni nchi ya kijinga? Suluhu ukikuja Kenya utakutana na mimi mjukuu wa bunduki.
Kabisa, na utajuta. Mjukuu mwambie, mwambie.
Haki ya Mungu. Ile siku ambayo nitajua Suluhu atakuja hapa Kenya, nitahakikisha niingie State House na njia yoyote nipate huyu Suluhu.
Makofi.
Kwa sababu hatuwezi kubali upusi East Africa. Ndugu zangu, serikali ya Tanzania ambayo tulikuwa tunaheshimu nje ya Tanzania, Tanzania imekuwa sasa nchi useless. Hata William Ruto hajapea msichana wake kazi Kenya na kuna mamlaka. Kwa nini Ruto hajampea kazi? Sasa saa hii Tanzania imegeuzwa sasa ni nyumba ya Samia. Anapanga wa Tanzania.
Cannot tolerate.
Anapanga wa Tanzania na yeye kwanza kura yao ya Zanzibar ni kidogo. Mimi nataka kuambia wa Tanzania, muondoe wa Tanganyika, muondoeni huyu mama mrudishe Zanzibar, aende kwa huku kwa Zanzibar. Hawezi ongoza idadi kubwa wa Tanganyika na yeye anatoka Zanzibar. Sasa nataka kudictate watu wa Tanganyika. Tanzania ilitengenezwa na Mwalimu Julius Nyerere na hakutengenezwa na ukumbafu ambao tunaona huyu mama mkumbafu huyu. Samia Suluhu ni rais mjinga Afrika sana. Rais useless kama ngozi ya nguruwe.
Kabisa. Useless.
Useless sana.
Na tunakuambia
Rais Mama Suluhu ni rais useless kama ngozi ya nguruwe.
100%.
Kwa sababu mama huyu anachukua msichana wake amepea kazi kama waziri wa elimu. Then mama huyu anachukua bwana ya msichana yake anapea kazi ya waziri wa afya. Then tunakuja hapa Afrika, ati Afrika kuna demokrasia ya mama yao, mama kina Mama Suluhu. Kwani hakuna Watanzania wamesoma? Magufuli alikuwa Tanzania. Amekuwa rais ambaye amejenga mabarabara kilomita mengi. Amekuwa rais ambaye amejenga flyover Tanzania. Ndio rais kurudisha airline Tanzania, ndege ambayo ilikulwa na kina Jakaya Kikwete, akina Omar Mwinyi, akina Benjamin Mkapa. Na mtu ambaye anadanganya umama ni Jakaya Kikwete. Sijui kama Jakaya Kikwete anatongoza Mama Samia ama ni mpango yake ya kando.
Mwambie wakando huyo.
Juu hata Jakaya Kikwete msichana yake amepewa kazi na huyu mama ni minister. Kwani Tanzania imekuwa sasa ni nchi ambayo inagawanya Jakaya Kikwete na Mama Suluhu? My friend, Afrika wenzetu, lazima tujikomboe kama Afrika. Lazima tuko na viongozi ambao ni wajinga zaidi hapa Afrika. Wanaiba mali yetu, wanapeleka Amerika. Huyu mama Magufuli alirudisha mali ambayo alikula. Na Magufuli aliona huyu mama kitambo, kitambo sana. Magufuli hakutaka huyu mama. Omar Mwinyi na huyu Jakaya Kikwete ndiye alilazimisha Magufuli na huyu mama. Na hata mimi nashuku kifo ya Magufuli na huyu mama. Nashuku sana.
Kabisa.
Nashuku sana. Kwa sababu vitu anafanya Tanzania, nashuku huyu mama sana. Nashuku sana huyu mama.
Tunakushuku.
Nashuku huyu
Na mzee,
Na
mama sana.
na mzee,
tutakukujia very soon.
Nashuku huyu mama sana. Kifo ya Magufuli na huyu mama Samia, nashuku zaidi.
na mzee, na mzee.
Nashuku kwa sababu yale vitu mama anafanya sio vitu Magufuli alikuwa anafanya. Huyu mama kagenes mwananchi wa Tanzania. Inamaanisha kwamba huyu mama kifo ya Magufuli anafaa achunguze Mama Samia. Tabia yake huyu mama si Mtanzania. Huyu mama ni kuchunguza. Huyu mama ni Muamerika. Huyu ni Black America. Amerika ndio kuna hii mambo ya korokora hii. Huyu mama si Mtanzania. Hatutaruhusu Waafrika wenzetu kuteseka kwa sababu vinyangarika ambao tumechagua na kura zetu. Mtu anasema kwamba amechaguliwa na kura milioni 31. Kwa nini unakula kiapo kwa baraka ya wanajeshi kama umechaguliwa na wananchi? Kama umechaguliwa na kura wananchi zaidi ya kura milioni 31, kwa sababu wale registered voter ambao wa Tanzania ni milioni 37, inamaanisha milioni 6 hawakuchagua huu kinyangarika. So huu kinyangarika amechaguliwa milioni 31, then anakwepa anaenda kukula kiapo kwa baraka ya wanajeshi. Nataka kuambia Tanzania kuna wale watakufa, kuna wale watabaki, lakini ukinyangarika lazima aondolewe kwenye mamlaka.
Kabisa.
Huwezi dhulumu Mtanzania.
Aende.
Huwezi uwa wa Tanzania, then unashika unaenda kuwazika kwa kaburi pamoja. Sasa kuna mwalimu Mkenya ambaye ameuliwa Mjaluo mwenzangu. Mwili wake hajapatikana. Huyu mama akamuua akamzika. Then bado Watanzania wanatarandata hapa Kenya bwana. Wanafaa warudishwe waende uliwa na Mama Samia kule kule kwao. Watoke Kenya kwetu. Warudishwe kwa mkono wa Mama Samia, aenda uliwa na Mama Samia.
Juu pia sisi tuna deal na shida zetu.
Warudi kwao. Kama tutapata mwili ya huyo mwalimu, wa Tanzania wote wa Kenya wafunge virago waende kwa mama yao. Hii Kenya sio Mama Samia.
Hapo ni wapi?
Waende kwao Tanzania. Kwa sababu hatutaruhusu mambo ya mwanasiasa fulani kutupanga. Ni uchungu wakati Mama Suluhu bado anajaribu kuomba idea ya kuongoza Tanzania na ule mzee na 200 years ule ya Uganda. So mshauri wa Mama Samia ni Museveni, mtu ambaye amefika menopause ya kufikiria.
Menopause.
Yaani Museveni ako menopause ya kufikiria, na sasa Mama Suluhu ndiye anamuomba advice ya kurun Tanzania. Sio Tanzania itaporomoka jamani.
Ishaporomoka.
Mtanzania, nataka kuambia yule mtu ambaye anawadanganya ni mpango wa kando ya Mama Suluhu ambaye ni Museveni. Wao ndio wanadanganya Tanzania. Kwa sababu huyu Museveni tabia yake tunaona Museveni ndio mpango wa kando ya nani?
Hata kulana.
Ya Mama Suluhu. Ya pili na huyu Jakaya Kikwete. Wao ndio wana Mheshimiwa Rais William Ruto yuko hapo. Usijaribu kuhusia daktari na huyu mambo ya upuzi.
Ah!
Au sio?
Daktari yuko hapo.
Au sio?
Daktari yuko hapo.
Wewe!
Au sio?
Hakuna.
Daktari.
Hakuna daktari hapo. Hiyo mimba utaenda kwenye mahakama ueleze vizuri nani Ruto anapea mimba.
Au sio? Ndio hivyo, wapashe hao.
Mheshimiwa Rais William Ruto kwa upuzi ya Tanzania rais hayupo. Kwa sababu rais hajapea Nick kazi, rais hajapea Charlene Ruto kazi.
Wapashe.
So ni Ruto ameingia na wapi?
Yeye ako tu kwa kutenga.
Ndio hivyo.
Yeye ako tu kwa kutenga. So rais ni kutenga hapa apeane kazi kwa.
Ametenga Suluhu.
My friend. So tuache marais ametenga hadi Suluhu. So mwache kuinterfere na mheshimiwa rais. Hataki hiyo pusi yake. Rais ni mtu anafikiria sana. Unajua Ruto amesoma. So Mama Samia hajasoma kama Museveni. Ndio maana Museveni ana advise nani? Mama Samia. Jambo langu ya mwisho, mambo ya Kingpin. O Kingpin ambao watu wanang'ang'ania, hatuwezi chagua mwanamke kama Wajaluo. Hatuwezi. Aidha uko na kisungu, umesoma, baba yako ako na pesa, ile shida yako na baba yako. Sisi tulipenda Raila Odinga peke yake. So kama si Raila Odinga, my friend, kaa mbali na sisi.
Free
2027 simama kwa ile kitu umefanya.
kabisa.
Kama Raymond atasimama kwa wale wamama, wamama watapanga nyuma ya Raymond. Ule Madam Piaro, ule ambaye anataka kuwa deputy ya Ruto.
Wanga.
Wanga, huwezi kuwa queen pin, huwezi.
Wanga. Kabisa.
Huwezi. Mimi nitoke kwangu atinaongozwa na Wanga, Madam Wangla. Mimi Madam Wangla badala nifanyie kazi nipeleke kwa Inda.
Ati mtu wa
Mimi nimekuwa kitu kazi gani?
wewe. Wewe wacha kuongelea Wajaluo.
Siwezi.
Mtu wa kunyesha akuongoze.
Siwezi. Heshimu wa mama.
Tulia hapa.
Wewe hautatupa. Kwenda huko. Tuna mnini lakini hatumtusi lakini heshimu mama.
Heshimu wa mama. So tunasema ya kwamba siwezi ongozwa na mama kama sijui Queen Pin.
Wewe. Kunyesha.
Mimi kiongozi wangu kama mjukuu wa bunduki, mimi kama mjukuu, sijui wewe, sijui mwingine, ni Mheshimiwa Daktari Raymond Omolo. Kwa sababu yale Omolo anafanya imeshinda Wanga kufanya. Yale Omolo anafanya imeshinda James Orengo kufanya. Orengo bado anataka kurudisha kwa maandamano na kuna 79 years. Yeye anaweza kimbia tia gas yeye akiangalia. Wewe Orengo, wewe kiongozi wetu ni mheshimiwa wangu, kiongozi wangu Luo Nyanza, kaunti zote nne ni Daktari Raymond Omolo Wuka Nyipir, na sababu zangu, sababu ya kwamba vijana wanafaidika chini ya nani? Mheshimiwa Daktari Raymond Omolo. Tuko na viongozi ambako kuna youth fund, women fund iko kwa kaunti, lakini hiyo pesa feni, pesa iletwi. So tunasema kwamba sisi kama chini
Daktari!
Hapo uko sawa, mjukuu wa bunduki.
huko Daktari Raymond Omolo,
Daktari!
Sawa sawa.
kwa sababu tunataka job opportunity. My friend, tulia bwana, tulia bwana,
Ya, bwana tutulie.
Ah, wewe.
tulia, tulia. Naweza kukwambia wale ambao Raymond Omolo amesaidia.
Tuliza, tuliza bosa.
So tulia my friend, tuwache buza.
Tuliza bosa.
So tunataka uongozi. Kama Wanga kuna pesa, Ochilo kuna pesa, nani kuna pesa, Raymond Omolo ana location yoyote ambayo tunaweza sababu ya kwamba hii ni pesa ambayo inaenda kwa ofisi yake, anarun na hizo biashara. Lakini wamama Wajaluo the first time wamewekwa kwa kikundi, wanapewa pesa ya biashara. My friend, Then mtu anatuambia hapa hao watu wa biashara pesa wanapeleka wapi? Daktari Raymond Omollo bana pia ndio waambie mamako bro. So, tunasema kwa Omollo amefanya. So waambie Omollo amesaidia wamama. My friend, anapewa pesa ngapi? Niambie.
Tulia bwana, acha
Tulia, tulia, tulia bro. Tulia bro. PS anapewa pesa ngapi? Allocation yake. Anapewa ngapi?
Huyu jamaa yuko hata anajua.
Allocation ya PS ni ngapi? Amesema anapewa pesa. Anapewa pesa ngapi?
Malizia, nataka kuongea.
Anapewa pesa ngapi? My friend.
jibu swali.
Sometimes ukiwa hapa kuwa tu sober.
Jibu swali.
Kama umevuta bangi pale, tafuta maziwa kidogo ndio akili kuwe sawa.
Wewe usije ukatuletea balaa hapa.
Kwa sababu ile wizara ambayo Omollo anatumia ni ile wizara wa wanajeshi pamoja na maaskari.
Au sio?
So hiyo ndio tunasema Omollo amesaidia wamama wa Luo Nyanza. Omollo amesaidia vijana wa Luo Nyanza.
Na scholarship akapeana.
So na hiyo sio mimi.
Ndio hivyo.
Umesikia nasema? So wewe ukiwa hapa ukivuta bangi nitakupea pesa ya maziwa.
Nyumbani kwenyewe.
Asante sana, Mungu abariki.
Au sio?
Wauo bwana.
Tulia bwana.
Wacha niongee, wacha kung'ang'ana.